Aise bana, poa kabisa, nashukuru Mungu niko fresh kabisa.
Uko sawa?
Niko sawa, niko sawa zaidi ya sawa.
Umekuja kuwashuhudia watani zako?
Nimekuja kuwachungulia watani zangu wakati wanacheza na ndugu zao. Na nimekuja kuwashuhudia watani zangu wakiwa wanacheza na ndugu zao.
Ile si timu ya mpira, undugu unatoka wapi?
Katika maisha hakuna sehemu pasipokuwa na undugu. Kila maisha tutakaishi nayo wandugu hapo. Sawa. Kama kule Ikulu kuna ndugu, sembuse kwenye mpira.
Kwa hawa ni ndugu.
Ni ndugu, ni ndugu na inafahamika. Ila leo tu wamecheza mchezo wa angaisha bwege, mchezo wa kitoto, kuonyesha kwamba wao sio ndugu, lakini kumbe ni safari ni ile ile.
Ah, bwana.
Ni kweli.
Wamemnyima mpaka golikipa clean sheet, unasema ni ndugu?
Sasa shida clean sheet ni shida mwenyewe. Diarra sasa hivi kiuhalisia kiwango chake kinaanza kushuka taratibu taratibu. Mimi naamini watu wa Yanga hawatakubali. Wallahi tena. Ila wakianza kumfuatilia sasa hivi Diarra, mechi zake asilimia takriban 5. Yanga anashinda goli 5, goli 6. Ni kweli kabisa anashinda. Lakini mfuatilieni sana. Diarra anaanza kushuka kiwango chake. Magoli anayofunga Diarra sio Diarra yule ambaye tulimzoea wa misimu iliyoisha. Wallahi wabillahi.
Kwamba anafunga magoli mepesi au
anafungwa magoli ambayo kwamba haistahili kufungwa kwa kipa bora kama yule Diarra. Maana Diarra ni kipa bora. Si mwandulia, lakini sasa hivi anafungwa magoli ya kizembe mno, ambaye goli kutarajia ndo anafungwa. Sasa kama ni kipa anafungwa magoli ya kizembe, unasemaje kwamba bado ni bora?
Ah, bwana.
Kwa hiyo kiuhalisia Yanga wakawa jitafakari kwamba wana kila sababu ya kuanza kumtengeneza kipa mwingine mbadala wa Diarra.
Ah, mapema sana
Hakililai. Naamini kwamba Yanga hawataamini. Hawataamini, lakini ukitizama kwa jicho la mbali, angalia mpira ile cross ilikuwa nyepesi sana. Kwa Diarra tunamjua sisi. Sio ile eti ule mpira kufanyaje yeye kutema.
Angesha dive muda.
Yaani mapema mno. Lakini amefungwa kama kasimama. Sasa maana yake nini? Na hii sio mechi tu, hata mechi iliyopita. Simwadhulia ni kawaida yake anafunga magoli ya kizembe.
Kwa hiyo safari hii Simba mnaona ubingwa mweupe.
Swala la ubingwa ni mweupe kabisa, sio utani. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumezidiwa pointi 4 na tumezidiwa michezo hii miwili. Na slogan yetu, ukimuona Simba au timu yoyote inaongoza nchi, basi ujue mnyama Simba Sports Club hajacheza. Pale Chula anapenda maji lakini sio ya moto.
Kwa pale juu pa moto.
Pa moto. Mtu pekee anaweza kuishi pale ni Simba Sports Club msimu huu. Hakuna timu nyingine, na utakuja kuniamini.
Ah, bwana.
Wallahi wa billahi.
Watu wao wanasema washuki pale.
Hawashuki, lakini shida wanashinda, hawana kumbukumbu mzuri. Wewe subiria ndugu mwandishi wa habari. Tarehe 19 Jumatano tuko pale stadium pale kwa Majaliwa, tunaenda kumfanya vibaya vibaya yule Namungo. Tukishamfanya vibaya vibaya sawa, tunabakiza pointi ngapi? Pointi moja. Pointi moja bado sisi tuna kipolo. Kabla kukutana na yeye bado sisi tuna kipolo. Simwadhulia. Na kuna neno mimi hapa kabisa nawaambia ndugu mwandishi wa habari, ni Rick Media, niwaambie kuna neno jipya ambao kwamba Simba tumeliandaa kwa ajili ya tarehe 8.
Ninasemaje?
Nilisema neno hilo ambalo tutaanza kuitumia kuanzia Jumatano. Hilo neno linaitwa kipigo cha kanyea mbingu.
Kipigo?
Kipigo cha kanyea mbingu.
Hakuna huruma.
Hicho kipigo cha kanyea mbingu, na najua watu wengi watashangaa nini maana tafsiri kanyea mbingu, lakini tarehe 8 nitakuja kuwapa tafsiri sahihi kwamba kwa nini tumesema kipigo cha kanyea mbingu. Unapigwa, unaachwa na maumivu ya ndani ya moyo, mwisho wa siku unaanza kukonda, unakufa bila breki.
Kwa nani wanapiga hicho kipigo?
Yanga Africa.
Kwamba Yanga?
Yanga tarehe 8 anaenda kupigwa kipigo cha kanyea mbingu.
Bana, tumalize kidogo. Mchezo wa leo umeutazama, Young Africans anaibuka na ushindi wa magoli 2-1. Singida Black Stars walikuwa wapi?
Singida Black Stars wamepoteza mchezo huu, sijajua mimi mara zote nasema sijajua kama benchi la ufundi liliwaza nini, lakini hatulipangii ila tunalitaka tunauliza maswali. Wanasikia watu wanaongea tofauti tofauti, lakini wanazo sababu. Lakini mimi kwa uchambuzi wangu naweza kusema leo wa kumlaumu wa kwanza ni benchi la ufundi la Singida, kwa sababu wana timu, wachezaji wazuri walikuwa nao, wamewapumzisha, wakaanzisha wachezaji ambao kidogo sio ni dhaifu, no, but tuseme kwamba unajua katika mchezo, katika pointi, unapohitaji pointi lazima kutakuwa na wachezaji ya senior player. So mimi nadhani kwamba Jeshi la vitani, yes.
Jeshi lako la vitani.
Kwa maana hiyo Singida kipindi cha pili ilivyoingiza wachezaji wake ambao professional, tuliona mchezo ulivyobadilika. Yanga alikuwa hawafiki tena golini.
Yanga ilikuwa haiwezi kucheza ambao mchezo wake unaocheza mwanzoni. Ili kidogo ilikuwa imekaba. Na uzuri tukapata majibu ya kile ambacho kitendawili kwa kinaniuliza mimi maswali kichwani mwangu kwamba kwa nini imefanyika hivi. Kipindi cha pili Singida alipata goli na goli ambalo la uwezo binafsi wa mshambuliaji. Kwenye timu lazima kuwe na mshambuliaji ambaye amekomaa, matured enough. Unajua Soa ni matured enough. Na kurudisha misimu mitatu nyuma utaona katika mashindano ya klabu bingwa huyu Soa aliwasumbua sana Yanga. Kwa kule ugenini alisumbua sana hata hapa Dar es Salaam mpaka kupata kadi nyekundu. Mabeki walikuwa na kazi yao kabisa. Jobu na mwenzake nani Baka walikuwa na mitihani mikubwa siku hiyo. Alikuwa anauliza maswali mengi sana kwa kutumia nguvu, kwa kutumia nini. Umeona leo jinsi alivyotumia ukomavu wake. Alijua kabisa muda umekwenda unakwenda kuisha. Diarra mpira huu uliopigwa, Diarra atataka kutuliza mashambulizi. Alivyoudaka akautema kidogo ili kudaka tena mara ya pili. Hapa Soa alisoma alama za nyakati. Mshambuliaji ambaye ni mkomavu alitaka kuenda na movement mpaka hatua ya mwisho. Na kweli alivyofika tu Diarra alivyotaka kuacha mpira kutaka kurudia mara ya pili, Soa alikuwa ni mwepesi wa kuscore. So for that case kwamba ndio naona nasema benchi la ufundi la Singida litatupa si majibu kwamba kwa nini ilianza timu yake tofauti. Leo chukua alivyoingia hapa nyuma pakawa wa kina Aziz Ki, Pacome alikuwa hawafanyi maamuzi yote anayofanya. Tofauti na kipindi cha mwanzo, leo yule mtoto alikuwa amezidiwa sana. Leo alizidiwa.
Tumalize na Young Africans amekuwa na mwendelezo wa kuruhusu magoli karibia kwenye kila mechi. Kwenye mechi nne za hivi karibuni ni mchezo wa JKT Tanzania tu ambao hawajaruhusu goli.
Yeah.
Ni Young Africans kuna shida kwenye eneo la ulinzi au Diarra kuna ubora ambao tunaufahamu wa Diarra umeshuka?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, tuwapongeze wanaofunga pia. Unajua mimi nashangaa tu kwa nini kila mtu mchambuzi yote anasema kwamba Diarra ameshuka, Diarra ameshuka. Lakini tuangalie na aina magoli wanaofungwa Diarra. Angalia magoli ya Tabora. Si umeelewa? Angalia magoli ambayo hata KMC alipata. Ni goli zuri. Angalia goli alipata Azam, goli zuri. Na ila leo ndio leo hii tunakwambia Diarra hii lazima akae nalo. Kwa sababu kwanza mchezo alikuwa anaucheza mzuri sana, alikuwa anapanga wachezaji, anapanga mabeki wake vizuri. Mwisho tu hapa ndo mistake ndo alifanya. Lakini magoli yanayofungwa Diarra, Diarra ni goalkeeper ambaye ananyang'anyia goalkeeper bora barani Afrika msimu mashindano yaliyoisha ya AFCON. So hauwezi kumuondoa heshima hiyo. Lazima umpe hiyo heshima. Unapomfunga lazima umfunge magoli ambayo kila mmoja anakuwa hana maswali naye. Hakuna swali. Angalia goli alilopata KMC. Hakuna swali.
Goli la Ken Gold.
Ken Gold, hakuna hilo swali. Mchezaji mwenye ukomavu anajua kwamba hapa nataka kufanya nini na golikipa anafanya nini. So kwa wakati mwingine lazima tuwafurahi, tuwape pongezi wafungaji wetu wanaofunga. Lakini pia mimi nafsi yangu ya mwisho ni shukuru, nina shukrani mbili za kuwapelekea. Napelekea shukrani yangu kwanza kwenye bodi ya ligi na wanaosimamia ligi kuu ya NBC kututafutia washambuliaji au kututafutia wachezaji ambao sasa hivi tunaipata cream ya ligi kuu. Cream ambao nafasi ya 4 kwa kuchukua kwenye takwimu, lakini nafasi ya 5 katika barani Afrika. Leo tunaiona cream ya mashindano ya ligi kuu. Tunaona wafungaji, tunaona goli aina goli zinazofungwa, tunaona timu zinazokwenda kupambana. So quality ndio inakwenda kuamua. Leo Yanga imepata quality, imeamua mchezo.